Naona uko kwenye usafi eti. Kwenye usafi. Yaani kwamba wewe paisha kuaga hapa kila kitu kwako nini fresh, alafu hapa pia mpangaji bado yumo.
Yupo.
Sasa kodi yake vipi? Sikwambia iko bita iko litakuwa ni ya kwangu.
Kodi?
Mbwenu.
Na kiso. Ina maana kodi ya kwenye nyumba zangu wewe ndio unachukua.
Hii nyumba ni ya urithi. Sawa, tulipewa nyumba ni urithi. Sasa inakuwaje?
Oi. Oi, hobu fuera. Hii nyumba wewe huna za kwako hapa.
Utanchuma si bwana, utanchuma nini bwana?
Na baki soko.
Sikiliza, sawa. Nataka kuanzia leo wewe hapa tunagawana vyumba. Umenielewa?
Bwana, oino mwawe, nino mwange.
Sikiliza, sikiliza. Tugawane vyumba, uchukue viwili na mimi nichukue viwili.
Iwe kulire Bukoba, nyenkulire nkahi, nkulire Muleba. Wahulira bwana. Aha, wewe hapa sisi wote tumekuja baada ya wazazi wetu kufariki.
Mimi nachukua vyumba viwili na wewe yako vyumba viwili. Tumemaliza.
Sharobaro bojo. Hapa ni kwangu. Huku ni kwako. Hapa ni kwangu hii nyumba yote. Huku ndio kwako.
Wazazi wetu walituachia hii nyumba ya urithi. No, hivi mbona uelewi wewe?
Hivi mbona unataka kuniongelesha manti manti? Jenju ne yange aha na homzira akaturekera. We iwa akakurekera huku. Mbona waja kunduma no wange kani?
Wewe unanizidi miaka mingapi?
Olio wewe ni wewe mitatu.
Mitatu.
Tena mama alichelewa sana.
Katika hiyo mitatu, kwa nini usingeongeza chumba cha tatu?
Mimi nakuzidi sana wewe. Chumba cha tatu.
Si unanizidi miaka mitatu, basi ongeza basi chumba cha tatu.
Wakati hapa nimepewa.
Na mimi sijapewa.
Siwezi kukupa nyumba yangu mimi.
Wewe nyumba ni ya kwako.
Siwezi. Kwanza na hapa na
Subiri, nyumba ni ya kwako. Nyumba ni ya kwako nakuuliza.
Sharobaro na kutereka ho mtu wenye. Naweza nikakupiga kwa leo kichwani mimi.
Wewe, acha wewe, ulipige hiyo koleo. Lipige. Na kama mwanaume kabisa sogea hapa katika sogea mwanaume. Kama mwanaume sogea hapa.
Mbona naogopa kusogea hapa.
Njoo. Sogea, peme. Vuka hapa. Kama wewe ni mwanaume vuka hapa. Vuka.
Nyumba hii hauichukui.
Vuka sasa.
Sasa kama ni vita, acha viwe vita.
Sasa si uvuke kama mwanaume.
Acha viwe vita.
Avuka basi. Si uvuke.
Hapa niogope kuvuka mimi.
Ulimshaita. Vuka hapo tuone sasa. Hii nyumba nasemaje?
Sharobaro.
Hiyo.
Iwe hapa ni kwangu mimi.
Kumbe unielewi. Wewe.
Moja, mbili ni chumba zangu. Kama ni wapangaji mimi hata nikihama nikaishi wapi?
Eti. Unaita dharau.
Wewe nyumba zako ni hizi hapa. Huku ni kwangu.
Sasa ni hivi. Sawa.
Umekulia Bukoba.
Sawa. Sikiliza, tusigombane. Sisi mandugu, tusigombane. Wewe chukua vyumba viwili, fanya vitatu, mimi utanipa choo.
Nikupe choo.
Nitakuwa nalala kwenye choo. Kuanzia leo choo itakuwa ni ya kwangu. Choo na jiko ni vya kwangu. Wewe chukua vyumba vinne. Umeelewa?
Kwa hiyo mimi nisiende kujisaidia.
Ujenge la kwako. Sasa tuone utakuwa unaenda kujisaidia wapi na unaenda kuogea wapi. Naenda nimemaliza hapo. Sawa.
Kwa hiyo ukichukua choo mimi siendi kujisaidia humo.
Sasa unaanzia wapi? Kwani pa kwako?
Kwa hiyo uchukue choo mimi nijisaidie wapi?
Utajua. Chukua chumba kimoja ukifanya iwe toilet.
Na baki soko. Aombwe Sharobaro.
No box, utaona tulia. Utajileta tu na kakopo kako.
Aombwe njeni enka hizi. Kanjani anka hicho. Sharobaro we, njoo tuvipange kwanza. Wewe ni mdogo wangu bwana, acha na